Have the title, The Purpose of Human Creation is Human Cultivation.
Mada ya leo ni kusudi la uumbaji wa binadamu ni ukuzaji wa binadamu.
There is the terms that the world of a cultural heritage.
Kuna maneno kama urithi wa kitamaduni asili ya dunia.
We call the world the cultural heritage. Sometimes we can see very beautiful landscape.
Kwa mfano tukisema tamaduni za kiasili za dunia ni kama vile kusema kuna mandhari ya kupendeza sana tunaona duniani ambazo ni za ajabu.
Then we can tell about that as the world cultural heritage.
Basi zile ndo tunasema urithi wa dunia wa kitamaduni ya kiasili ya utajiri zaidi.
But for example, Grand Canyon in United States,
Kwa mfano mnajua Grand Canyon kule Marekani,
maybe the music hall in Sydney, of Australia.
pengine kuna ukumbi wa muziki mkubwa kule Sydney, Australia.
Kenya also have some this cultural heritage
Na Kenya pia tuko na tamaduni hizi vitu vya kiasili kimazingira vya kukumbuka
in nature. The lake of Naivasha, so beautiful.
kama Lake Naivasha ninapendeza sana.
But Korea also have some cultural heritage.
Korea pia tuko na vya kitamaduni kiasili vya
Hangul, the Korean Hangul, and
kama lugha ya Hangul, lugha ya Kikorea
how about kimchi? Kimchi,
na kimchi. Mnajua kimchi
Korean traditional food, kimchi.
ni chakula cha kitamaduni cha Korea, kimchi.
Sometimes the very famous expert in art created some work.
Na
Then we can also call it as the world cultural heritage.
kuna wataalamu wa kuchora, utapata amechora kitu cha ajabu sana, tunaweza kiita ni kama urithi wa kitamaduni kiasili.
But I think today, our Manmin Holiness Gospel is the like world cultural heritage.
Lakini mimi nikiwazia injili ya utakaso ambayo tunasoma hapa Manmin ni kama ya kurithi ya utamaduni kiasili ya dunia bora zaidi ya zingine.
Holiness Gospel is very unique and special, very spiritual.
Injili ya utakaso ni ya kipekee, maalum, ya kiroho sana.
We can't find this kind of the holiness gospel in any other world.
Injili kama hii hauwezi ipata popote duniani.
Then today, I'm going to preach about the message of cross,
Basi leo nitahubiri kuhusu ujumbe wa msalaba,
because we are reached to the end of the year and we are around start new year.
kwa sababu tumekaribia mwisho mwisho wa mwaka na tunakaribia kuanza mwaka mpya.
But some church members already listened to this message of cross.
Kuna washirika ambao wameshasikia ujumbe huu wa msalaba.
But I think it is a very long time ago preached by the late Bishop Jung.
Nadhani Askofu Chong alihubiri, lakini ni kitambo kiasi.
But nowadays, many newcomers attended our church.
Na kwa vile siku hizi tuko na wageni wamekuja kanisani wengi,
Because I think that in this time, I want to make your foundation of faith more strong and more stable.
na wazia wakati huu nifanye msingi wako wa imani iwe thabiti zaidi.
That I think deal with this title with the message of a cross.
Ndio maana nikaamua nihubiri katika mahubiri ya ujumbe wa msalaba.
Today is the first time
Leo itakuwa mara ya kwanza,
I have the title, The Purpose of Human Creation is Human Cultivation.
na mada ndogo ya leo itakuwa ni kusudi la uumbaji wa binadamu ni ukuzaji wa binadamu.
God has neither beginning nor end. He exists from before on eternity. Then nobody can fathom.
Mungu hana mwanzo na hana mwisho, alikuwepo hata kabla ya umilele, Wakati ambapo hakukuwa na chochote na hakukuwa na yeyote na hakuna mtu anaweza elewa wakati huo.
And then, at a certain point in time, God made a plan. It was a plan to create the heavens, earth, and the human beings.
Wakati fulani ulipofika, Mungu akafanya mpango na ukawa ni mpango wa kuziumba mbingu na nchi, yani dunia hii, na kuumba binadamu.
To accomplish this plan, God prepared all the things one by one over a long period of time. Let me tell you what kind of preparation God did first.
Na ndio kwamba Mungu atimize mpango huu, Mungu aliandaa vitu vingi sana, moja baada ya nyingine, na ni kwa muda mrefu kabisa. Hebu niwaelezee ni maandalizi aina gani Mungu alifanya ya kwanza.
First, from the spiritual space where he had been dwelling, God divided out the physical space where he would create all things and human beings.
Kitu cha kwanza, kutoka kwenye nafasi ya kiroho ambamo Mungu alikuwepo kuanzia mwanzo kabisa, pale aligawanyisha kukawa na nafasi ya kiroho na ya kimwili, nafasi ya kimwili ambamo ataumba kila kitu pamoja na binadamu.
Then, from originally existing one God, he divided out from himself God the Son and God Holy Spirit to become the Trinity.
Na kisha kutoka kwake yeye aliyekuwa Mungu mmoja kiasili, alijigawa mwenyewe, kukawa sasa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hivyo kukawa na Mungu Utatu Mtakatifu.
From this moment, God put on a certain image, and it is the image that we now have.
Na kuanzia pale walipofanyika Mungu Tatu Mtakatifu, ndipo Mungu akavaa mfano fulani, mfano ambao tunao siku ya leo.
In the spiritual realm, he made the spiritual beings such as heavenly hosts, the angels and cherubim. In the physical space, he made the earth on which the human beings would live.
Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu akaumba viumbe wa kiroho kama vile majeshi wa mbinguni, malaika na makerubi. Na katika ulimwengu wa kimwili, Mungu akaumba dunia, nchi hii ambamo binadamu wataishi baadaye.
After he finished all the preparations, God began to create the heavens and the earth in full scale. Genesis chapter 1 briefly tells us about the process of God's 6-day creation.
Baada ya kumaliza maandalizi haya yote, Mungu akaanza uumbaji wa mbingu na dunia kwa ukamilifu zaidi, na kama vile Mwanzo sura ya kwanza inavyotuelezea, inaelezea kwa ufupi tu hatua za siku 6 za uumbaji wa Mungu.
So let me ask you something. Which came first, the earth or the sun?
Hebu pale nikuulize swali, nini ilikuja ya kwanza? Ni dunia, nchi, ama ni jua ilikuja ya kwanza?
People often assume the sun came first because the earth orbits the sun. But in fact, God created the earth first since the sun was created on the fourth day of creation. We can see that the earth where humans live is the center.
Watu mara mingi huwazia ya kwamba jua ndio ilikuja ya kwanza, eti kwa sababu dunia inazunguka jua na jua imesimama tu. Lakini kusema kweli, Mungu aliumba dunia kwanza, na kwa sababu jua iliumbwa siku ya 4 ya uumbaji, basi tunaona ya kwamba dunia ambamo binadamu anaishi ndio ilikuwa ni kipimo cha kila kitu.
On the sixth day, he made livestock and animals and move along the ground. Lastly, he created the human being. His work of dividing the physical space from the spiritual realm and creating the heavens and the earth and all things was after all for the creation of man on earth.
Katika siku ya 6 ya uumbaji tunaona Mungu aliumba wanyama wa kufuga na wanyama ambao wanatambaa kwenye ardhi, na mwisho mwisho akaumba binadamu, na kazi yake aliyofanya Aligawanyisha nafasi ya kimwili kutoka kwa nafasi ya kiroho na kisha akaumba mbingu zote na dunia na kila kitu kilichomo. Kusudi ya uumbaji huu wote, kusudi yake ilikuwa ni moja, kuweza kutekeleza uumbaji wa binadamu duniani.
Firstly, why then did God create man? Why does He let so many people live on this earth until today?
Kitu cha kwanza ni swali, kwa nini basi Mungu akaumba binadamu na kwa nini akaachilia watu wengi waishi kwenye dunia hii hadi wa leo? Ni kwa nini?
If you can answer this question, you will be able to determine the answer to why you live and how you should live. In order to know the true value of man, you first have to know God's purpose of creating human beings. You can live a truly meaningful and valuable life when you live up to the purpose of being born into this world.
Kama utaweza kujibu swali hilo, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kujua na kupata jibu ni kwa nini unaishi duniani na imekupasa kuishi namna gani. Ndio kwamba uweze kujua thamana ya kweli ya binadamu, basi ni lazima kwanza ujue kusudi la Mungu katika kuumba binadamu ni gani. Pale ndipo utaishi maisha yenye maana, maisha yenye thamana, maisha ya kuishi ukijua kusudi gani ya wewe kuzaliwa huku duniani.
I hope you will realize the purpose of God's creating man through this message. I pray in the name of the Lord that you will be able to confess in light of the purpose of human creation, I have lived a truly valuable life when you end your life on the earth.
Natumai kupitia ujumbe wa leo basi utaweza kutambua kusudi la Mungu la kuumba binadamu, na naomba kwa jina la Bwana ya kwamba utakuwa na uwezo wa kukiri kulingana na kusudi la uumbaji wa binadamu. Uwe na uwezo wa kukiri mwisho mwisho wa maisha yako ukisema, na nimeishi maisha ya thamana ya kweli.
If the human children resemble the parents and ancestors, whom did Adam, the ancestor of mankind, resemble? Because Adam has no physical parents.
Kama tunasema watoto wa binadamu hufanana na binadamu, yani wazazi wao ama mababu zao, basi kama ni hivyo, Adam na yeye ambaye alikuwa ni binadamu wa kwanza kati ya binadamu wote, yeye anamfanana nani? Nauliza swali hilo kwa sababu Adam hakukuwa na wazazi ama mababu.
Genesis chapter 1 verse 27 says, So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema, kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Adam and Eve were made after the image of the holy God. The image here does not only refer to outer appearance. The more important meaning is that man's spirit is made after the image of God's spirit.
Adam na Hawa waliumbwa kwa kuiga ama kwa kufuata mfano wa Mungu aliye mtakatifu. Na mfano hapa haimaanishi kufanana tu kwa mtazamo wa nje, hapana. Ya maana zaidi katika maana ya kusema mfano wa Mungu ni kumaanisha roho ya binadamu iliumbwa ifanane na mfano wa roho ya Mungu.
So, when Adam was first created, his spirit was filled only with goodness, light, and truth, just like God, who is holy and pure. But since Adam ate from the tree of the knowledge, mankind came to be stained with sins and evil. Unlike when he was first created, he lost the image of the holy God.
Kwa hivyo ni kusema wakati Adam aliumbwa mara ya kwanza, kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kumaanisha Roho yake ilifanana na roho ya Mungu kwa mfano. Basi roho ya Adam wakati huo ilijazwa na mema na nuru na ukweli peke yake, kama vile tu Mungu aliye mtakatifu na msafi. Lakini baada ya Adam kula kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya, binadamu wakachafuliwa na dhambi na uovu. Sasa ikawa wako tofauti na walipoumbwa mara ya kwanza, kwa sababu walipoteza mfano wa Mungu aliye mtakatifu.
Therefore, what we have to do as believers in God is to recover the lost image of the Holy God.
Kwa hivyo iliyotupasa sisi kama waumini wa Mungu kufanya ni kurejesha mfano tuliopoteza wa Mungu mtakatifu.
We lost the image of God, so we must accept the Lord, receive the forgiveness of sins, and begin to recover the lost image of God. This is the Christian life and human cultivation. We should love God and live a changed life according to the Word of God.
Na kwa vile tulipoteza mfano wa Mungu, basi kwa sasa imetulazimu tumpokee Bwana kwanza na tupokee msamaha wa dhambi zetu na tuanze kufanya urejesho wa mfano tuliopoteza wa Mungu. Hii ndiyo maisha ya Ukristo na hii ndiyo ukuzaji wa binadamu duniani. Kwa hivyo imetupasa sisi tumpende Mungu na tuishi maisha ya kubadilika kulingana na neno la Mungu.
Now I used the expression cultivation. This is taken from the parables in the Bible. There are many parables in the Bible, and among them are many about cultivating the land, farming, and harvesting fruits and grain.
Kama umesikia vizuri, kuna neno nimetumia ya kusema ukuzaji. Neno hilo linapatikana kwenye mifano kadhaa ndani ya Biblia, na kuna mifano mingi ndani ya Biblia, na kati yao kuna mingi ambayo yanazungumza kuhusu ukulima kwenye ardhi, ndio ukuzaji, na tuseme ukulima wa kupanda mbegu na kuweza kuvuna matunda na nafaka.
For example, in Matthew chapter 13, Jesus compared the heart of man with the four kinds of soil. He explained the measure of bearing truth as fruit is different according to what kind of heart the seed of God's word falls upon.
Kwa mfano, kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Mathayo, Yesu analinganisha moyo wa binadamu na aina nne za shamba ama ardhi, na anaelezea ya kwamba kipimo cha kuzaa ukweli kama tunda ni tofauti kulingana na huyo mtu ako na moyo aina gani, na mbegu ya neno la Mungu likianguka pale ni kulingana na aina gani ya shamba ya moyo.
Also, he explained about the judgment through the parables of wheat and chaff in Matthew chapter 3, and the parable of wheat and wheat in Matthew chapter 13. Souls who are like the wheat will go to the barn of the kingdom of the heaven, but the souls who are like the weeds and chaff will fall into the fire of hell.
Na tena Yesu anaelezea kuhusu hukumu itakayofanyika. Anaielezea kwa kutumia mfano wa ngano na makapi kwenye Mathayo sura ya 3, na kisha anatumia pia mfano wa magugu na ngano kwenye sura ya 13 ya Mathayo kuelezea kuhusu hukumu, kumaanisha ya kwamba nafsi ambao wako kama ngano wataingia katika ghala katika ufalme wa mbinguni, lakini nafsi ambao ni kama magugu ama makapi wataangukia kwenye moto wa jehanamu.
Through these biblical parables, God lets us know that He's creating man on the earth and leading the human history is like cultivation. Just as the farmers plow the land and cultivate, God also cultivates us like a farmer.
Kupitia mifano hiyo ndani ya Biblia, Mungu anataka tujulishe, ndio tujue ya kwamba yeye kuumba binadamu na kuwaweka duniani na kuongoza historia yote ya binadamu ni kama ukuzaji, ukulima wa binadamu. Kama vile tu mkulima analima ardhi na anaipanda mbegu pale na anakuza mimea, vile vile Mungu anakuza sisi binadamu, yeye Mungu kama mkulima.
In John chapter 15, verse 1, God is likened to farmer. It says, I am the true vine, and my Father is the gardener.
Ndio maana ukiangalia Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, Yesu anamfananisha Mungu na mkulima akisema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
That is why we can say God's providence of creating us human beings and letting us live on this earth is the providence of human cultivation.
Ndio maana tunaweza sema ya kwamba kusudi la Mungu la kutuumba sisi binadamu na kutuacha tuishi duniani ni kama kusema kusudi la ukuzaji wa binadamu.
Secondly, then why has he been cultivating man since created Adam until today?
Jambo la pili tujiulize basi, ni kwa nini Mungu amekuwa akikuza binadamu tangu aumbe Adam hadi wa leo?
The purpose of human cultivation is to gain true children. God wanted to gain true children with whom he could share his true love.
Ukuzaji wa binadamu kusudi lake ni Mungu anataka apate watoto wa kweli kupitia ukuzaji wa binadamu. Mungu anataka apate watoto wa kweli ambao atashiriki nao upendo wake wa kweli.
God the Creator has the power of the deity, the authority as the judge, and strict justice as a divine being.
Mungu muumbaji ako na nguvu za uungu na ako na mamlaka ya muamuzi wa kuamua, na haki yake ni haki kamili kama mwenye uungu.
But at the same time, he also has a human natures such as love, compassion, and mercy. So he sometimes rejoices and becomes happy, or becomes sad or laments at other times.
Lakini wakati huo huo pia ana asili ama tabia za utu kama vile upendo, huruma, rehema, na ndiyo maana wakati mwingine Mungu hufurahia, anafurahi na anakuwa na raha sana, lakini wakati mwingine anakuwa na huzuni na anaomboleza.
Because he has a human natures, he wanted to have somebody with whom he could share his love rather than being alone. That is why he planned to create and cultivate man.
Na kwa sababu ako na asili ya utu, ndio maana na yeye pia kama tu binadamu wengine alitamani awe na mtu ambaye atashiriki na yeye upendo wake badala ya kukaa peke yake kwenye ulimwengu wote, na ndio maana akafanya mpango wa kuumba na kukuza binadamu duniani.
Of course, he did not need to make man. He had countless angels and heavenly hosts, but they are beings that only obey God unconditionally. They worshipped, praised, and gave glory to God. They are not beings that choose to obey or not in different situations, but only obey unconditionally.
Bila shaka yeye Mungu si kwamba ati alihitaji sana binadamu kuwaumba, kwa sababu alikuwa na malaika wengi wasiohesabika, majeshi wa mbinguni walikuwa pale. Lakini swala hapa ni hawa viumbe malaika na majeshi wa mbinguni walikuwa ni wa kutii tu, kutii tu Mungu bila masharti, bila kuwazia, bila kufikiria, ni kutii tu. Waliabudu Mungu, walimsifu Mungu, walimtukuza Mungu, lakini hawakuwa viumbe ambao walikuwa na hiari ya kuchagua watatii ama hawatatii katika hali tofauti. Wao walikuwa na tii tu kikawaida tu, kisheria tu ni kutii.
But God wanted true children who could obey with their free will and love stemming from their heart, unlike these angels.
Lakini ambacho Mungu alikuwa anataka na kutafuta sana ni watoto wa kweli ambao watamtii kwa hiari yao, kwa kutaka kwao, na kama ni kutii, iwe ni kutii imetoka ndani ya moyo wao kwa upendo, si kama malaika wa kutii tu kisheria.
Let me give you an example. A person has a son, and he sometimes causes trouble and breaks the heart of his parents.
Hebu nikupe mfano ndio uelewe vyema. Kuna mtu ako na kijana, mtoto wake, na huyu mtoto wakati mwingine ni kusababisha shida na kuvunja moyo wa mzazi wake.
But when his parents scold him, he repents, asks for forgiveness, and comes to the parents in a lovely and wisdom way. As he gets older, he comes to understand the heart of his parents. His thanks and love for the grace of his parents becomes greater as much as he understands his parents.
Wakati mzazi ataadhibu mtoto kama yule, yule mtoto atatubu na kisha ataomba msamaha na atakuja kwa mzazi kwa njia ya upendo na kwa njia ya hekima hivi. Na wakati anazidi kuzeeka, huyu mtoto atazidi kuelewa moyo wa mzazi wake, na ndio maana shukran na upendo wake kuelekea mzazi wake utazidi kuongezeka, na atajazwa na ile neema ya kutaka kushukuru sana mzazi wake, na atakuwa anaelewa moyo wa mzazi zaidi na zaidi.
Now let's say in his house there is a high-tech robot. This robot is made in human form. It can even speak and obeys any command. It can do even hard work without any difficulty to help the owner. It will never give any trouble or break the heart of the owner, like the son already mentioned.
Hebu sasa tuseme katika nyumba hiyo kuna roboti ya teknolojia ya hali ya juu sana, na roboti hii imetengenezwa kwa mfano wa binadamu, ni kama binadamu, umbo lake, kila kitu. Hata robot anaweza ongea na atii amri za huyu mzazi kila kitu. Anaweza atafanya kazi ngumu ambazo huyo mzazi hauwezi kufanya, na anaweza kaa pale asiwahi kumsumbua mzazi kwa namna yoyote, asiwahi kuvunja moyo wake kwa namna yoyote, kama yule mtoto alivyokosa kutii na kuvunja moyo wa mzazi.
Then, which one would you rather have? Would you say, you don't need a son because you have the high-tech, well-obeying robot?
Sasa pale utachagua gani? Je, utasema ya kwamba sihitaji mtoto wangu wa kukosa kunitii, nataka robot wa teknolojia hali ya juu ambaye anatii vizuri sana? Utaamua aje?
No? Okay. No matter how well a robot obeys and it resembles man, we cannot compare it with our own children, with whom we can share our heart.
Hata robot itii namna gani vizuri, hata ifanane aje na binadamu, bado hauwezi linganisha roboti na mtoto wako ambaye unaweza shiriki na yeye moyo kwa moyo.
God wanted to gain this kind of true children with whom he could share his heart, rather than heavenly hosts and angels who are made only to obey. He wanted true children who would obey willingly with the love of God. That is why he made man.
Vile vile Mungu alitaka apate aina hii ya watoto wa kweli ambao watashiriki na yeye moyo wake, badala ya majeshi wa mbinguni na malaika ambao ni kutii tu, hakuna kushiriki moyo. Mungu alitaka watoto wa kweli ambao watamtii kwa hiari yao, kwa kutaka kwao, huku wakimpenda Mungu, na ndiyo maana akaumba binadamu.
If we gained true children who know his heart and obey him from the depth of their heart, we would lead them to the eternal kingdom of heaven and let them enjoy Only joy and happiness.
Ndio maana akaumba binadamu, ndio anawakuza duniani, ndio akipata mtoto wa kweli ambaye anajua moyo wake na anamtii kutoka kwenye kilindi cha moyo wake, basi Mungu anamuongoza hadi afike katika ufalme wa mbinguni wa milele, na pale juu anamwachilia afurahie furaha ya kweli ya milele.
In Genesis, we see that God created the heavens and the earth. And on the sixth day, the last day, He created humanity. The second Peter chapter 3, verse 8 says, "1,000 years are as one day, and one day as 1,000 years." Assuming that each day of creation is 1,000 years, this means that 6,000 years of human cultivation are needed.
Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, na kisha siku ya sita ya uumbaji, siku ya mwisho, akaumba binadamu. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 nasema, kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Basi pale tukapiga hesabu tuseme kila siku ya uumbaji ni kama miaka 1000, ni kumaanisha inahitajika miaka 6,000 ndio ukuzaji wa binadamu utekelezwe.
And after the 6 days of creation, the seventh day, which is the day of rest for God, ends with the millennial kingdom. And through the great white throne judgment, the wheat will enter into the heaven and the chaff will be thrown into hell.
Na kisha baada ya siku sita za uumbaji, siku ya saba ilikuwa ni siku ya Mungu kupumzika, na ni kumaanisha tukatafsiri na ukuzaji wa binadamu ni miaka 1000 ya utawala. Na kisha baada ya hukumu kuu ya mwisho, ngano yote, nafaka yote nzuri itaingia katika ufalme wa mbinguni, bali makapi yatatupwa jehanamu.
Just as a farmer does not plant seeds just once, but cultivates them every year, God has been planting and harvesting humanity for 6,000 years since Adam through Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, Elijah, Elisha, Isaiah, John the Baptist, Jesus, the disciples, and today's servants of the Lord.
Na kama vile tu mkulima hapandi mbegu na kufanya ukulima mara moja peke yake, hapana. Karibu kila mwaka lazima apande na akuze na avune. Karibu kila mwaka. Mungu ni vile vile amekuwa akipanda na kuvuna binadamu kwa muda wa miaka 6,000 tangu wakati wa Adam hadi wakati wa Nuhu, kupitia Abrahamu, Isaka, Yakobo, Musa, Eliya, Elisha, Isaya, Yohana Mbatizaji, kisha wakati wa Yesu, wanafunzi wake, na hadi siku za leo kupitia watumishi wake.
The 6,000 years of human cultivation refers to the period from the time Adam disobeyed God's word, ate the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, became a sinner, and his spirit died, to the time when Jesus was resurrected and ascended to heaven and will return again.
Miaka 6,000 ya ukuzaji wa binadamu inaanza wapi? Unaona pale ambapo Adam alikosa kutii neno la Mungu, akala mti wa ujuzi wa wema na mabaya, akafanyika mwenye dhambi na kisha roho yake ikafa na akarudishwa duniani. Pale ndipo hesabu ya miaka 6,000 ya ukuzaji wa binadamu ilianza hadi wakati ambapo Yesu alifufuka akapaa kwenda mbinguni na atarudi tena, ndio 6,000 ya ukuzaji wa binadamu.
But when you farm, you will not gain only wheat. Although the farmer tries his best, there is not only wheat, but also chaff at the time of harvest. You cannot eat the chaff. And if you put the chaff with the wheat in the barn, even the wheat all will become uneatable. Therefore, You can just use the chaff only for fertilizer, or you have to burn them.
Wakati unafanya ukulima, ukifanya kuvuna, si nafaka pekee ndio utapata, hautapata nafaka pekee. Hata mkulima afanye ukulima kwa bidii namna gani na kwa uzuri na ustadi namna gani, hatapata nafaka peke yake. Pamoja na nafaka atapata pia na makapi wakati wa mavuno. Na makapi kama vile tunajua hauwezi kula na makapi. Makapi ukachanganya na nafaka, nafaka yenyewe haitakulika. Kwa hivyo hatuwezi kutumia makapi kama chakula, bali utaitumia aidha kama mbolea ama utaiteketeza kwa moto.
In the same way, after God cultivates human beings, He will separate the wheat and the chaff at the end.
Kwa namna hiyo hiyo, baada ya Mungu kumaliza ukuzaji wa binadamu ukamilike kabisa, atatenganisha, atatofautisha ngano, nafaka nzuri kando na makapi kando. Mwisho mwisho atafanya hivyo.
Today's passage, Matthew chapter 3, verse 12 says, His winnowing fork in his hand, and he will clear his threshing floor, gathering his wheat into the barn and burning up the chaff with the unquenchable fire. Here, the unquenchable fire refers to the fire of hell.
Kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 12 inasema, pepeto lake li mkononi mwake, naye atasafisha sakafu yake ya kupuria na kuikusanya ngano ghalani na kuyateketeza makapi kwa moto usiozimika. Hapa ikisema moto usiozimika inarejelea moto wa jehanamu.
When the end that is set by God comes, God will end the human cultivation and judge everybody who have lived on this earth. At this time, those who have not become the wheat but the chaff will fall into the fire of hell through the judgment.
Mwisho ambao Mungu ameweka utakapofika, ndipo Mungu hatimaye atamaliza ukuzaji wa binadamu na atahukumu kila mmoja aliyeishi huku chini duniani. Wakati huo ndipo wale ambao hawakutokezea kama nafaka ama ngano nzuri, bali wametokezea kama makapi, kupitia hukumu wataanguka kwenye moto wa jehanamu.
Thirdly, and then, what kind of people is the wheat that enters the heavenly kingdom? And what kind is the chaff that falls into hell?
Basi jambo la tatu, hebu tuchunguze ni watu aina gani ndio wanaitwa nafaka ama ngano nzuri itakayoingia katika ufalme wa mbinguni, na ni watu aina gani wanaoitwa makapi watakaoanguka kwenye jehanamu.
The wheat is those who have accepted Jesus Christ, love God, and live according to God's word. They are the ones who have diligently gotten rid of evil and recovered the lost image of God.
Ngano ama nafaka nzuri ni wale ambao walishampokea Yesu Kristo kama Mwokozi na wanampenda Mungu na wanaishi kulingana na neno la Mungu. Watu ambao wamefanya bidii sana ya kutupilia mbali uovu na wakarejesha mfano uliopotea wa Mungu.
On the contrary, the chaff is those who have not accepted Jesus Christ as their personal Savior. They are the ones who live in untruth and darkness. They are also those who profess their faith in God, but do not truly believe in their heart, but live in untruth and darkness.
Kinyume na hao kuna wale ambao ni makapi, ni watu ambao bado hawajampokea Yesu kama mkombozi wao, na ni watu ambao wanaishi katika mambo yasiyo ya kweli na katika mambo ya giza, na bado ni watu ambao hata kama wanakiri na kusema ya kwamba wanamwamini Mungu, lakini kwa kweli kweli hawamwamini kutoka kwa mioyo yao, bali wanaishi katika mambo yasiyo ya kweli na wanaishi katika giza.
Therefore, the important thing is that not everyone who attends church is fully repented grain.
Even though they profess with their lips they believe in the Lord, if they do not live according to the God's word, but live in sins, following the lust of the world, they are not wheat, but chaff.
Kwa hivyo jambo la muhimu zaidi hapa ni kwamba si kila mtu anayeenda kanisani atafanyika nafaka mangano iliyoiva kikamilifu, hata kama wanakiri kwa midomo yao ya kwamba wanamwamini Bwana, kama hawaishi kulingana na neno la Mungu, bali wanaishi katika dhambi wakifuata tamaa ya dunia, basi hao si ngano na si nafaka mzuri, bali wote ni makapi.
That's why Matthew chapter 7 verse 21 says, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven."
Ndio maana Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 ikasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
1 Timothy chapter 2 verse 4 says, God wants all men to be saved and to come to knowledge of the truth.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 inasema Mungu anataka watu wote waokolewe na wafikie kujua kweli.
God wants everybody to come to know his heart, becomes the wheat and reach salvation. That is why he even gave his one and only Son, Jesus, for crucifixion.
Mungu anataka kila mtu afike kujua moyo wake na afanyike kuwa ngano na nafaka nzuri na afikie wokovu. Ndio maana hata akatoa mwanao wa kipekee Yesu afe msalabani kwa ajili yetu.
Nevertheless, those who have not accepted the Lord as their Savior, or those who say they believe but still live in sins, are nothing but chaff. God cannot bring this chaff that has lost the value of man into the kingdom of heaven, along with souls who have come out as wheat.
Licha ya hiyo, wale ambao bado hawajamkubali Bwana kama mkombozi wao, ama wale ambao wanasema wanaamini lakini bado wanaishi katika dhambi, hao si kingine ila wote ni makapi. Na ujue Mungu atakapokusanyisha nafsi ambao ni kama ngano awapeleke mbinguni, hawezi kuwachanganyisha na makapi, watu ambao wamepoteza dhamana ya binadamu.
What will happen if God lets those who hate, envy, fight, and have all kinds of evil into the kingdom of heaven? Then the kingdom of heaven will no more be happy, beautiful, and glorious place.
Ukajaribu kupiga hesabu nini kitafanyika kama Mungu ataruhusu wale ambao wako na chuki na wivu na ni vita na kila aina ya uovu eti waingie katika ufalme wa mbinguni. Nini kitafanyika? Pale ndipo ufalme wa mbinguni hautakuwa na furaha tena, hautakuwa wa kupendeza na hautakuwa wenye utukufu.
So what will happen to those souls who cannot come into the kingdom of heaven? Will they just be extinguished? Even the souls who are chaff will exist forever and cannot be extinguished. So there has to be a place to keep them forever.
Kwa hivyo nini kitatendeka kwa wale nafsi ambao hawataingia katika ufalme wa mbinguni? Je, hata kama wataingia jehanamu kwenye moto, ni kumaanisha watateketea hadi waishe na wapotee tu hivyo? Si hivyo. Hata nafsi ambao ni makapi, hao wataishi milele na hawataungua hadi wapotee. Watakaa pale milele motoni, na basi wanafaa kuwa na pahali ambapo watawekwa na watakaa pale milele. Ni wapi?
That place is hell. Those souls who have become chaff will be punished According to the wages of their sins in the eternal fire.
Pahali watakapowekwa ni jehanamu, na nafsi hao ambao wamefanyika makapi pale jehanamu wataadhibiwa kulingana na malipo ya dhambi yao katika moto, moto wa milele usiozimika.
Hell is divided into lake of fire and the lake of sulfur. Once one is thrown into one of those lakes, he has to suffer forever and ever.
Na jehanamu imegawanyishwa, kuna ziwa la moto na ziwa la kiberiti. Bora tu mtu ametupwa kwenye ziwa lolote pale, itabidi ateseke milele na milele na milele.
Nowadays, there are some church members, believers, they don't believe the hell is.
Siku za leo kuna waumini ama Wakristo ambao hawaamini ya kwamba jehanamu ipo, wanajua jehanamu hakuna.
They insist that the God is love. Then why? Our God makes the hell.
Wanasisitiza wakisema Mungu ni upendo. Kwa nini Mungu wa upendo akatengeneza jehanamu?
Even though many famous pastors insist this ones.
Hata wachungaji wakubwa wanaojulikana sana duniani wanasisitiza jambo hilo.
Very famous pastor in the world, in the United States,
Wachungaji wakubwa duniani kule Marekani,
he came to Korea to preach.
alikuja Korea kuhubiri,
He don't believe the hell exists.
na yeye akasema haamini ya kwamba jehanamu ipo, anasema haipo.
Huh? Then I astonished so much
Nikashangaa sana.
because former time he wrote some good the preaching books, and he established his church in America so big.
Nikashangaa kwa sababu alikuwa ameandika vitabu vingi, vitabu vya mafunzo mema ya kugusa watu, hata ameanza kanisa kubwa akonalo kule Marekani.
And after he mentioned about that, there is no hell.
Na baada ya hapo sasa nataja ati hakuna jehanamu.
Then I really, in this time is in the end of the time that we should follow the word of God.
Ndipo nikatambua kweli tunaishi nyakati za mwisho kabisa, imetupasa tufuate neno la Mungu peke yake.
The Bible surely said that there is a hell.
Biblia imesema hakika hakika jehanamu ipo.
But many believers don't believe this one.
Lakini waumini wengi hawaamini hiyo, hata ni waumini.
Then I could from him why he reject that there want to be hell.
Na nikataka kujua kwa nini anakataa ya kwamba jehanamu ipo, anasema haipo. Kwa nini anasema hivyo?
His son,
Kijana wake
one day he commit suicide.
kuna siku moja alijitia kitanzi akajiua.
Commit suicide. Then maybe he loved the son committed suicide.
Na ikosi alipenda sana huyu kijana wake aliyejitia kitanzi.
Then he think that even though his son committed suicide and died, but he believed that maybe our Father God is love. Because of that, my son soul maybe can enter into the heaven. Believe like that.
Najua alipenda sana kijana wake, alimpenda sana. Ndio maana wakati alijitia kitanzi na akakufa, jua alipenda sana huyu kijana na anajua ni mzuri zaidi. Yeye alijua juu Mungu ni upendo, basi huyo ameenda mbinguni, hawezi enda jehanamu. Jua alimpenda sana.
After this experience, he began to insist there is no hell because God is love.
Kuanzia pale akawa anaendelea sasa kukiri na kutangaza na kuhubiri kwa ujasiri ya kwamba hakuna jehanamu, kwa sababu Mungu wa upendo hakuna vile atatengeneza jehanamu.
Preached like this. And he furthermore insists, even though the person and the person should commit suicide, they can enter the kingdom.
Akasisitiza, Na akaanza kusisitiza, hata mtu akajitia kitanzi na ajiue, huyo lazima ataingia ufalme wa mbinguni.
Oh, insisted like this. It is a physical thinking.
Ni mawazo ya kimwili.
Even though he very famous pastor, but even though his children, the son, commit suicide, he surely fall into the hell.
Hata ni mchungaji anayejulikana, mtoto wake, hata kama mtoto wake amejitia kitanzi, huyo hakika ataanguka jehanamu juu amejiua.
Surely into the hell. Commit suicide.
Kujitia kitanzi,
Never, never allowed.
hiyo haikubaliki.
Fall into the hell.
Moja kwa moja jehanamu, hakuna swali.
We surely believe that like this. Huh?
Nasi tunaamini hivyo.
It is the to the Bible mentioned.
Hiyo ndio Biblia ya kweli imesema hivyo.
So far, you listened about why God made men and cultivated them on this earth.
Hadi hapo umesikiliza ni kwa nini Mungu ameumba binadamu na anawakuza duniani.
Now, can you answer to the question, why do we live?
Sasa hadi hapo unaweza jibu swali ukaulizwa, kwa nini tunaishi?
Why do we live?
Kwa nini unaishi?
We must live to become the grain according to the purpose for which God created this world and man. That is the purpose of a human cultivation.
Imetupasa tuishi tukilenga tuwe nafaka na ngano ya kweli kulingana tu na kusudi la Mungu la kuumba dunia hii na binadamu, yani kusudi la ukuzaji wa binadamu.
First of all, we should believe in God the Creator and then accept Jesus Christ as our Savior. Also, we should obey the Word of God and change ourselves by the power of the Holy Spirit to live a holy life.
Basi kwanza kabisa imetupasa na ni lazima tumwamini huyu Mungu muumba, na kisha tumpokee Yesu Kristo kama mwokozi wetu, na kisha baada ya pale lazima tutii neno la Mungu na tujibadilishe kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili tuishi maisha matakatifu. Amen.
If you do this, God will recognize you as His true children with whom He can share His love.
Ukifanya hivyo ndipo Mungu atakutambua wewe kama mtoto wake wa kweli, mtoto ambaye anaweza shiriki na yeye upendo wake wa kweli.
God can protect you only when you are His true children. He will work with you and protect you with the fiery words of the Holy Spirit, heavenly hosts and angels, and with His blazing eyes. So the enemy devil and Satan cannot intervene, and no disease or disaster inflict you.
Mungu atakulinda tu kama wewe ni mtoto wake wa kweli, ndipo atakulinda, atatembea na wewe, atakuzingira kwa ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, atakulinda kwa majeshi ya mbinguni na malaika, na zaidi ya hiyo atakulinda kwa macho yake makali, akikuchunguza na kuangalia kila wakati. Na basi pale hakuna vile adui ibilisi na shetani wataingililia maisha yako, hakuna vile ugonjwa wowote ama majanga yoyote atakupiga.
Our church, Manmin, is the church that teaches and raises its flock to become grain of God's truth, not simply believing in Jesus, according to God's purpose in creating mankind.
Kanisa letu, kanisa la Manmin, ni kanisa ambalo linafunza na kukuza washirika wake, lengo ikiwa ni wafanyike nafaka ya kweli, watoto wa kweli wa Mungu, si tu kuamini Yesu kirahisi kijuujuu tu peke yake. Hapana, ni wafanyike nafaka ya kweli, watoto wa kweli wa Mungu kulingana na kusudi la Mungu la kuumba binadamu.
If you make a traffic accident by your mistake, our church members' bodies are kept and protected. Also, because we have so many branch churches around the world, some members get in traffic accidents, but we never heard anybody's brain was damaged.
Na ndio maana Hata mshirika wa Manmin akafanya ajali kimakosa, afanye ajali, mwili wake kama mshirika wa Manmin unatunzwa kikamilifu na analindwa kikamilifu. Na hata juu ya hiyo tuko na makanisa matawi mengi kote duniani. Washirika wengine wanapata ajali mbaya kali kabisa, lakini hatujawahi sikia ya kwamba hata ubongo wao umeharibika kabisa. Hatujawahi sikia.
In this way, God protects his true children, grains, on this world and later lead them into the beautiful kingdom of heaven and enjoy eternal happiness and joy with them.
Na pale tunaongelelea watoto wa kweli, na kwa namna kama hiyo Mungu analinda watoto wake wa kweli, nafaka zake za kweli huku duniani atawalinda, na hata kule kwa umilele atakuwa pamoja nao, atawaongoza katika ufalme wa mbinguni wenye umaridadi, na pale watafurahia furaha ya milele ya kweli pamoja na yeye. Amen.
Even the most magnificent place on this earth cannot compare to heaven. For example, gold, which is considered very valuable on this earth, is only the pavement of the road in the heavenly kingdom. Also, all kinds of beautiful jewels, pearls, and crystals decorate the houses so beautifully.
Duniani kuna sehemu mingi za kupendeza, maridadi sana, za mandhari ya hali ya juu sana, hata za hali ya juu zaidi duniani hakuna vile utalinganisha na ufalme wa mbinguni. Kwa mfano tu, dhahabu inachukuliwa kitu cha thamana sana duniani, cha thamana sana, lakini kule mbinguni katika ufalme wa Mungu dhahabu inatumika tu kama lami ya barabara, ni kitu cha chini sana kule juu mbinguni. Na kwa hivyo hata vitu vyote kama ni vito, lulu, vio vya thamani vya kurembesha ufalme wa mbinguni na nyumba zetu kule ni za maridadi zaidi, hauwezi linganisha na za huku chini duniani.
Only if you know what kind of a place heaven is, we can overcome any kind of difficulties on this earth with thanks and joy.
Basi kule kujua tu ufalme wa mbinguni ni sehemu aina gani, kujua tu imetosha kukupea nguvu za kushinda kila aina ya ugumu huku duniani kwa shukran na kwa furaha.
God is cultivating human beings on this earth to lead you and me to this kind of place. We so eagerly want to gain true children who resemble God and have a holy and sanctified heart.
Basi Mungu anakuza binadamu huku duniani ndio kwamba akuongoze wewe na mimi tufike katika sehemu kama hiyo katika ufalme wa mbinguni. Na Mungu anatamani sana, ako na hamu kubwa ya kupata watoto wake wa kweli ambao watamfanana yeye na watakuwa na moyo mtakatifu uliosafishwa kabisa.
Now, as you receive the human cultivation, I would like to tell you a good way to check whether you have become fruitful or are still just chaff. How much you are becoming like God in God the Father, how much you have become a true child of God, and how great your faith is.
Basi kwa muda huu, kwa vile unaendelea kupitia ukuzaji wa binadamu duniani, ningependa nikuambie njia moja bora ya kuchunguza na ujue kama umefanyika tunda nzuri ama unazaa matunda mazuri ama bado uko makapi, na uchunguze kwa kiasi gani umefanyika wa kufanana na Mungu Baba, kwa kiasi gani umefanyika mtoto wa kweli wa Mungu, na pia ikusaidie kuchunguza imani yako imekuwa kubwa kiasi gani.
A long experience in the faith or a deep knowledge of the Bible alone
Kuna kule kusema ati miaka mingi katika imani, uko na maarifa mengi kuhusu Biblia,
Doesn't mean bearing fruit of possessing great faith. Grain and fruit are determined by how much one's heart has been transformed by truth and how closely one has become like the Lord's heart.
Miaka mingi katika imani na kusoma Biblia na kujua Biblia kwa undani sana, hiyo haimaanishi ya kwamba umezaa matunda ama uko na imani kubwa. Nafaka na tunda la kweli ni jinsi gani moyo wako umebadilishwa na ukweli ule ambao unajua, na ni jinsi gani unakaribia sana kumfanana Bwana wetu katika moyo.
So, how can we know how much we resemble the Lord? How much sanctification we have achieved? And how much fruit we have borne? The Bible contains a verse that can serve as a standard for discerning this.
Basi pale swali bado linabakia ni utajua ni kiasi gani unamfanana Bwana? Utajua aje? Utajua aje umetakasika ama umetimiza utakaso? Utajua aje umezaa matunda kama haya kwa kiwango kama hii na hii? Biblia imebeba mistari ambayo inaweza tumika kama kipimo, ratili ya kuchunguza na kujipima.
And these are the 9 fruits of the Holy Spirit in Galatians chapter 5, the love chapter in 1 Corinthians chapter 13, and 8 Beatitudes in Matthew chapter 5. And these three words serve as a standard for examining one's faith.
Vipimo hivyo, ya kwanza ni tunda 9 la Roho Mtakatifu kama vile utapata kwenye sura ya 5 ya Wagalatia. Ya pili ni sura ya upendo ambayo ni sura ya 13 ya Wakorinto wa kwanza, na ya tatu ni mafundisho ya heri njema 8 ambayo utapata kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo. Matatu haya yanatumika kama kipimo ama ratili ya kupima imani yako iko wapi.
It would be very helpful to have a standard by which to examine your faith until you reach your ultimate destination, heaven, the New Jerusalem, the Beatitude, the chapter of love, and the fruit of the Holy Spirit are the biblical words that serve as signposts on the path to the New Jerusalem.
Itakuwa ya msaada kubwa sana kwako kama utakuwa na kipimo, mizani ama ratili ambayo utajipima nayo imani yako hadi ile siku utafika hatima yako ya mwisho ambayo ni mbinguni na Yerusalemu mpya. Kwa hivyo mafundisho haya 8 ya heri njema na kisha sura ya upendo na tunda 9 la Roho Mtakatifu, yote ni maneno ya kibibilia ambayo yanatumika kama alama barabarani kwenye barabara yako ya kuelekea Yerusalemu mpya.
To the extent that this words bear fruit in your heart, you have come closer to the New Jerusalem. I encourage you to carefully examine how much of these three kinds of fruit are born within you.
Basi jinsi unazidi kuzaa matunda haya ya maneno haya ndani ya moyo wako, ndivyo unazidi kukaribia kuingia Yerusalemu mpya. Ndio maana nawahimiza kwa uangalifu zaidi mchunguze maneno haya matatu, matunda yake, jinsi gani mumeyazaa ndani ya mioyo yenu.
Then how about now we look for these three kinds of signposts in the Bible.
Hebu tuangalie alama hizi za barabara tatu kwenye Biblia.
First one is the 9 fruits of the Holy Spirit.
Ya kwanza ni tunda 9 la Roho Mtakatifu.
The Galatians chapter 5.
Wagalatia sura ya 5
From verse 12 to 22.
22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
This 9 fruits of the Holy Spirit means that the character of the Holy Spirit.
Na tunda tisa la Roho Mtakatifu inamaanisha moyo wa Roho Mtakatifu.
The heart, The heart of Holy Spirit.
Moyo wa Roho Mtakatifu.
The heart of God.
Moyo wa Mungu.
From verse 22.
Mstari wa 22.
But the nine fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
What does it mean? There's a nine fruit.
Tunda tisa inamaanisha nini?
What is it? The heart of God.
Inamaanisha nini? Moyo wa Mungu.
Huh? The character of God.
Tabia za Mungu.
Then we should get this nine fruit of the Holy Spirit. We can resemble Jesus Christ.
Lazima tuwe na tunda la Roho Mtakatifu tisa, ndipo tutamfanana Yesu Kristo.
And the second word, the First Corinthians chapter 13.
Ya pili ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
13, from verse 4, from verse 4, the 15 elements.
Sura ya 13 kuanzia mstari wa 4, vipengele 15.
It is also the characters of the love, characters of the love God.
Ni tabia za upendo, upendo wa Mungu.
The love is patient, patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres.
Mstari wa 4 unasema, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, hauna majivuno, hauna kiburi, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
And the last word, the Matthew chapter 5,
Ya mwisho, Mathayo sura ya 5,
about the eight beatitudes.
kuhusu mafunzo ya heri njema.
Oh, from verse 3, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Kuanzia mstari wa 3.
Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven.
Kuanzia mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wale wanaohuzunika, maana hao watafarijiwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Heri wenye huruma, maana hao watapata rehema. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
When we summarize all over this Bible, all over this Bible, from Genesis to Revelation, when When we try to summarize, then we can reach to these three kind of word, the eight beatitude, the nine fruits of Spirit, and the true love.
Kama tutaamua tufanye muktasari wa Biblia nzima, kufupisha Biblia nzima, basi utajipata umebaki na maneno haya matatu: mafundisho ya heri njema manane, vipengele 15 vya upendo wa kiroho na wa kweli, na tunda 9 la Roho Mtakatifu.
We don't know about all this Bible, all this Bible.
Unaweza kosa kujua Biblia nzima yote, Biblia yote.
Huh? All this Bible, we sometimes forgot the word of God.
Wakati mwingine unasahau neno la Mungu hapa na pale,
We don't understand of all of this Bible.
au utakosa kuelewa Biblia yote yote kila mahali.
Can you understand all of this ones, the Bible?
Unaweza kushika Biblia yote yote, ni vigumu sana, lakini
Huh? Very difficult. Huh? But even though there are something to be we don't understand in the Bible, but really, if we fulfill these three words of Bible, the nine fruits of the Holy Spirit, the true love with the 15 elements, and the eight beatitude, then our Father God recognize you, you fulfill all the verse of Word of God, verses of Bible.
amen. Basi unaweza kuwa na ugumu wa kushika Biblia nzima ama tuseme kutii kila kitu ndani ya Biblia, lakini bora tu utashika matatu haya na uyatimize, yani tunda 9 la Roho Mtakatifu na upendo wa kiroho vipengele 15 na mafunzo 8 ya heri njema. Bora tu utimize haya matatu, Mungu atahesabu kana kwamba umetimiza Biblia nzima yote, kila kitu.
On the contrary, if you know about the Word of God, you read thoroughly for 10 times, 20 times, and you understand the meaning of the Word of God thoroughly.
Na kinyume na hiyo, kama unajua neno la Mungu, umesoma kabisa mara 10 Biblia, mara 20, na umeelewa maana ya neno la Mungu, kila neno kwenye Biblia, lakini
But you can't fulfill the love.
hawezi timiza upendo,
You can't fulfill the peace.
hawezi timiza amani, hauko mwaminifu,
You are not faithful. You are not. You don't have self-control.
hauna kiasi. Basi Mungu Baba akikuangalia, hata unajua Biblia nzima, umeshika kila kitu vizuri, Mungu akikuangalia hawezi kukutambua kama nafaka, bado uko makapi.
Then our Father God recognize you. Even don't know about this the verses of the Bible thoroughly. Our Father God can't recognize you as a grain. Still you are in the chaff. Sindio? Huh? Sindio.
Amen.
Because of these three kind of bulb of the Word of God, the nine fruit of the Holy Spirit, the true love, 15 elements of true love, and the eight beatitude is very important.
Ndio
It would be center of the Bible.
maana vitu hivi vitatu, kuna tunda 9 la Roho Mtakatifu, upendo wa kiroho wa kweli, vipengele 15 na mafunzo 8 ya heri njema, ni ya muhimu sana sana sana, kwa sababu ndio msingi wa Biblia nzima.
As December, the month of Christmas approaches, a beautiful Christmas tree is displayed on the altar. Looking at this Christmas tree, I thought it would be a good idea to examine the human cultivation we have undergone so far through the Christmas tree.
Mwezi huu wa 12 ambao unakaribia sasa, Disemba, ni mwezi wa Krismasi, na ukiangalia kuna miti mizuri ya Krismasi imewekwa kwenye madhabahu hapa, na kwa kutazama miti hii ya Krismasi nikawazia ya kwamba itakuwa vyema na sisi pia tuchunguze ukuzaji wa binadamu jinsi umeendelea hadi wa leo kupitia tu miti hii ya Krismasi.
You are invited to create a Christmas tree.
Tree of the heart. To create a Christmas tree, you need many decorations. The 9 fruits of the Holy Spirit, the 15 elements of the love in the book of love, and the 8 beatitudes, and this add up to 32. So God has given each of you 32 decorations to hang on your Christmas tree of the heart.
Basi kila mmoja amealikwa katika shughuli hii ya kwamba ujitengenezee muti wako wa Christmas ndani ya moyo wako. Na ndio kwamba utengeneze muti wa Christmas ndani ya moyo wako na uirembeshe. Kuna mapambo ambayo utahitaji kupamba, na mapambo hayo ni tunda 9 la Roho Mtakatifu, vipengele 15 vya upendo wa kweli wa kiroho kwenye kitabu cha upendo, na mafunzo 8 ya heri njema. Chukua 8, ongeza 15 na uongeze 9, utajipata uko na 32. Kwa hivyo Mungu tayari amekupa mapambo 32 ya kuning'iniza kwenye mti wako wa Krismasi ndani ya moyo wako.
I mentioned about it, the last Kesha, in the second service, as ending up, I mentioned about it shortly.
Nilitaja kwenye ibada ya kesha, katika ibada ya pili, kama maneno ya kumalizia, nilishataja jambo hili kwa ufupi.
But now I suggest
Lakini sasa napendekeza kirasmi na wapendekezea
officially to you to make all of you
utengeneze kila moja,
make a Christmas tree,
tengeneza mti wa Krismasi,
but like the physical true tree, but the heart tree, heart tree.
si kama huu hapa wa kuonekana, lakini ndani ya moyo wako.
Then you can draw your own Christmas tree on paper or get a real tree and decorate it with each of the 32 elements that you feel you have accomplished so far.
Na ndio kwamba hiyo ya moyo itimizike vyema, unaweza enda uchukue karatasi, uchore mti wako wa Christmas na kisha uweke karatasi ya upendo nini nini, upambe yote kwenye karatasi yako. Ama kama utapata mti wa kweli kama huu, weka kwa nyumba yako na kisha upambe na mapambo 32 ambayo nimetaja, ambayo unahisi umeshatimiza. Kama umetimiza, upambe pale.
Some Christmas trees will be filled with abundant hearts, while others will be very limitless and poor. The number of ornaments hanging on the tree represent the extent to which you have transformed from chaff to fruit through human cultivation.
Na tukafanya vile, miti mingi ya Krismasi zitatokezea. Kuna zingine ambazo zitakuwa na mioyo iliyojazwa kwa utele, na zingine zitakuwa ziko kama za maskini, hazina kitu chochote. Basi idadi ya mapambo iliyo ndani ya mti wako wa Christmas itaonyesha ni kwa umbali gani umetimiza matunda ya ukuzaji wa binadamu ndani ya moyo wako, ama ni kwa kiasi gani bado umebaki kuwa makapi.
Now the tree, the Christmas tree, have many decorations hanging on the branch of the tree.
Tazama mti wa Krismasi, kuna mapambo mengi kwenye matawi ya mti.
Now I suggest to you,
Sasa napendekeza kwako na wewe sasa
you are now transformed into a grain or chaff, or chaff.
pale ujichunguze, ukiangalia mti wa Krismasi uko ngano nzuri ama bado uko makapi?
Still stay in chaff. Huh? I think this is very important, important time.
Juu nadhania hiyo ni ya muhimu, wakati huu ni wakati wa muhimu sana.
Suggesting. You make this kind of Christmas tree of a heart, tree of heart.
Nimekupendekezea utengeneze mti kama huu wa Christmas wa moyo. Ni wakati wa muhimu.
Then when you really fulfill the true love, then you hang the love.
Kama kweli utatimiza upendo wa kweli, enda uchore upendo na utimize, uning'inize pale.
I already fulfilled the Father God, thank you, and hang on like this, the bell, like the snowflake, like the ribbon.
Asante Baba. Kama hiyo mapambo iko pale, kama ni hivyo.
If you really fulfill the faithfulness, then you hang on the faithfulness like the decoration, as the decoration.
Kama nimetimiza uaminifu, chora uaminifu kwa karatasi, uning'inize kwenye mti kama mapambo.
Then among the 32 elements, 32 elements, Father God gave you as the decorations
Kati ya 32 ile ambayo tumetaja, Mungu amekupa mapambo 32.
on your Christmas tree of heart.
Ndio kwamba upambe mti wako wa moyo, ashakupa.
Already gave you. Then when you I already fulfilled really the kindness, then you hang on, hang on on your Christmas tree of heart.
Ukiona nimeshatimiza ukarimu, chukua ukarimu na uning'inize kwa mti wako wa moyo wa Krismasi hivi.
Hang like this. Huh? Then you really transformed into a fruit, into a green, as the human cultivation.
Ndio kwa kweli utabadilika kuwa moyo, nafaka, nafaka nzuri ya ukuzaji wa binadamu.
Then the many kinds of this among the 32 decorations should surely hang on the tree.
Na kati ya 32 mapambo haya hakika inafaa ijae kwenye mti wa Christmas wa moyo.
The Christmas heart, the Christmas tree of heart, you can hang on.
Mti wako wa moyo uning'inize pale.
But among the how many decorations hanging, surely hanging on your Christmas tree of heart among the 32
Lakini hakika mapambo mangapi umening'iniza kwenye mti wako wa Christmas kati ya 32?
kindness of us, decorations.
Ukarimu, pambo lake.
Huh? This Christmas, let us create a Christmas tree of our hearts. Those of you with many decorations should be thankful. And those of you with few should repent, turn around, and strive for more. May we all become the fruit of God's human cultivation and have a meaningful Christmas without shame before God.
Basi tunapoingia katika msimu huu wa Krismasi, naomba kila mmoja basi tutengeneze miti ya Krismasi ndani ya mioyo yetu. Wale ambao mtajipata mko na mapambo mengi kwenye mti wenyu wa Christmas wa moyo yote 32, utashukuru sana. Lakini wale ambao utajipata uko na machache sana, imekupasa utubu, geuka na utie bidii zaidi. Na naomba ya kwamba kwa kufanya hivyo kila mmoja utokezee kama tunda la ukuzaji wa binadamu, mradi wa Mungu. Na katika Krismasi hii iwe ni Krismasi yenye maana ambayo haitakuwa na aibu yoyote mbele ya Mungu. Amen.
I believe that through today's message, you have clearly understood the reason why I am being cultivated on this earth.
Naamini kupitia ujumbe wa leo umeelewa kwa usafi kabisa ni kwa nini unakuzwa huku duniani.
I pray in the name of the Lord that through human cultivation, the purpose of human creation, you may all become true children of God, true fruits of our Lord, and live forever in the glorious heaven, sharing love with God the Father.
Naomba kwa jina la Bwana ya kwamba kupitia ukuzaji huu wa binadamu ambaye ndio kusudi la kutuumba sisi, kila mmoja utokezee kama mtoto wa kweli wa Mungu, utokezee kama tunda la kweli la Bwana, na uishi maisha ya milele katika ufalme wa mbinguni wenye utukufu, ukishiriki upendo na Mungu Baba milele. Amen.
Amen. This concludes today's sermon.
Pale ndipo natamatisha ujumbe wa leo.